Afunuliwe Bwana Yesu, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Habari za wakati kama huu, naamini uko salama kabisa. Ni wakati mwema, wakati wa baraka, wakati wa Mungu ambao hakika Mungu ametupa, na hata sisi tuweze kusema naye, kuzungumza naye, kuteta naye na kuomba pia kwa ajili ya kufunguliwa kwetu, hasa tukienda kutazama habari za vifuniko ambavyo vimetufunika sisi, kifuniko ambacho kimefunika nafasi yako, jina lako, wakati wako, majira yako, kila kitu chako ambacho hakika hakionekani, yamkini hata wewe pia ukitazama kuna namna hauonekani, kuna namna unahitajika kuonekana, watu wakukumbuke, watu wajali nafasi yako, lakini kwa sababu umefunikwa basi hauonekani. Kuna vitu vingi vimepotea, kuna vitu vingi havipo tena na wewe, vitu vingi sana vimefunikwa, vimekuwa havina nafasi tena, havina nguvu tena, ni kwa sababu ya kufunikwa kwako. Tunakwenda kuomba leo, maana Mungu ni mwaminifu. Na ukisoma kitabu cha Mhubiri 6:4 anasema, yaani hiyo huja katika ubatili na huenda gizani, nalo jina lake limefunikwa giza. Jina lake limefunikwa giza. Unaona kwa namna kwamba jina likifunikwa giza, manake hautokuwa na kikao popote, kikao cha mafanikio, kikao cha kuendelea kuvuna, kuonekana, hakitokuwepo kwako, wala hakuna kuitwa, wala hakuna kukumbukwa, kwa sababu jina lako linaweza kuwa limefunikwa. Tutakwenda kuomba kwa imani kabisa, na Mungu atakwenda kusimama kwa ajili yako na atakwenda kukuinua kabisa, kuleta uzima ndani yako. Tuombe wote. Baba, katika jina Yesu Kristo, ninakushukuru e Bwana Yesu, na ninasema asante Mtakatifu, asante kwa ajili ya leo, asante kwa ajili ya majira haya, asante e Bwana kwa ajili ya pumzi, kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya yote ambayo Mungu umezidi kunibariki. Ninakushukuru Mtakatifu, ninakushukuru Yesu Kristo, wewe umetukuka. Nakushukuru Mungu Mwokozi kwa ajili ya neema, kwa ajili ya kibali na kwa ajili ya uzima huu. Ninakushukuru e Bwana, hakika Mungu wewe ni Mungu mkuu, ni Mungu usiyeshindwa, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu wa viwango vyote. Nitalisifu jina lako na kuliimba jina lako e Bwana. Sifa na utukufu ni vya kwako e Bwana. Ulinitoa mbali, ulinitoa shimoni, ulinitoa kwenye magonjwa, ulinitoa kwenye giza na kuniweka nuruni Bwana. Ukanipanda juu ya mwamba, nami nimeshinda sasa Bwana. Ninasema asante Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu kwa kuniongoza, kwa kunishindia, kwa kunipa uzima, nami nimeongezeka sasa mbele zako Bwana Yesu. Tazama Bwana, ninakuja kwako, maana Mungu, yako maovu ndani yangu, yako mabaya yamezunguka mwili wangu, yamezunguka roho yangu, yamezunguka nafsi yangu. Ninaomba rehema Baba, ninaomba msamaha Bwana Yesu. Nisamee Yesu Kristo, nisamee Mungu Mwokozi. Nimekutenda dhambi Bwana, nimekutenda maovu mengi Bwana. Ninaomba rehema zako, ninaomba msamaha Bwana. Unisamee Yesu Kristo, uniondoe katika giza, unifunike Baba tena kwa damu yako hakika, nami nitembee katika lile wingu la baraka, lile wingu la uzima, lile wingu lenye nguvu, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina Yesu. Ninaomba rehema Mtakatifu, ninaomba rehema Yesu Kristo, ninaomba rehema e Bwana, unitazame Bwana Yesu, unioshe kabisa Bwana, unioshe kabisa e Bwana, nami nione uzima kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Unioshe e Bwana, kwa damu yako unioshe, unisafishe Baba kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unitakase Baba wa mbinguni, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, unitoe kabisa Baba, unitenge na maovu yote, unitenge kabisa, nami nitembee sasa ndani ya wingu lako, nami nitembee sasa ndani ya uzima wako, nami nitembee sasa ndani ya neema yako.
Kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Maana tazama Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku. Tazama e Bwana, nimekuja kwako, kila nafasi yangu imepatwa kufungwa, kuna vifuniko vimefunika roho yangu, vimefunika nafasi, vimefunika uzima. Nimesimama leo Bwana kwa ajili ya jina lako Mungu ulioongoza wana wa Israeli katika lile wingu na katika ule moto na ile nguzo, Bwana uliyesimama mbele yao na hata nyuma yao. Ninakuita Mtakatifu, uyaondoe kabisa haya vifuniko vyote vya giza ambavyo vimesimama vimekaa ndani yangu, ninaviondoa vyote kwa jina Yesu Kristo, naviondoa vyote, naviteketeza, ninaviangamiza kila kifuniko kilichokuwa kimefunika nyota yangu na jina langu, ninakiondoa sasa, nakiteketeza, ninakiangamiza kwa jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Roho yote ya giza, roho yote ya uovu ambayo imesimama, ambayo inatembea, ambayo imeinuka, na ibomoa yote, na isambaratisha, na iteketeza kwa jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Naondoa kabisa popote pale ambapo mikono yangu imeweza kufunikwa, roho yangu, watoto wangu walipofunikwa, ufahamu wao na ufungua sasa, ninaukomboa kabisa na uleta ndani ya uzima na ufungua ufahamu wao kwa jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Naondoa kabisa kila mamlaka ambayo imesimama, mamlaka ya kishetani ambayo imefunika, imeleta magonjwa, imeleta giza. Nimefunikwa mimi nisione afya njema, nisione hatua mpya, nisione kazi mpya, nisione kupandishwa, nisione kuinuliwa na hata nisikumbukwe. Leo nasema na viondoa vifuniko kwa jina Yesu Kristo na kwa damu Yesu. Ndani ya nyumba yangu naondoa kifuniko kilichofunika nyumba yangu mimi, kikaleta mapooza, kikaleta giza, kikaleta uchawi, kikaleta uovu, na kiondoa sasa kifuniko kile kilichoingizwa, kilichowekwa ndani ya ndoa yangu, na kiondoa kabisa, kiteketee kwa moto, kiangamie kabisa, na kiondoa sasa katika jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Kifuniko kile kilichoondoa ule utakatifu na kiondoa sasa, kitoke ndani yangu, kiachie nafasi yangu, kiachie jina, kiachie mamlaka, kiachie nyakati, kiachie majira kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Ewe kifuniko ambao ulikuja ukafunika hata hatua zangu zisionekane wala nisitembee, leo nakukataa kwa jina Yesu Kristo. Leo nakukataa kwa damu ya Yesu Kristo. Leo nakukataa ulimwengu wa roho, ninakukataa kwa jina Yesu Kristo. Ninakutiisha ulimwengu wa roho, mkono wa mwanadamu, mkono wa muovu aliyefunika hata watoto wangu, hata watoto wangu jinsi nilivyowazaa. Leo nasema ninaviondoa kabisa, viteketee kwa moto, viangamie sasa, visambaratike, viteketee kabisa kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, ninatembea sasa ndani ya uzima wako, ninatembea sasa ndani ya njia zako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina Yesu Kristo, ndani ya wingu lako Baba natembea, lisondoke tena jina lako Bwana Yesu ndani yangu mimi. Bwana Yesu, ukawe kifuniko changu, unifunike Baba usiku na mchana, ili adui asipate mlango wa kuniona tena, wa kunitazama tena. Uniongoze Bwana Yesu, uongoze njia zangu kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina Yesu. Uniongoze e Bwana, nami nione uzima kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Baba uniongoze ili nikaone njia, ili nikaone nafasi, maana imeandikwa, basi Mungu mwenyewe Baba yetu na Bwana wetu Yesu Kristo atuongoze njia yetu tufike kwenu. Leo nasema Baba, unifunike Baba, uniongoze Baba ndani ya hatua zangu niweze kufika Baba, kila kwenye kazi, kwenye biashara zangu, kwenye nafasi yangu, kwenye majira yangu niweze kufika. Kila ambacho kilikuwepo kama kifuniko kilichokuwa kimefunika ndara yangu, kimefunika nyumba yangu, kimefunika jina, hakina nafasi tena. Baba, nimeonekana mimi, nimeonekana Kwa jina Yesu Kristo nimeonekana sasa, kwa ajili ya jina lako nimeonekana Baba, na nitatembea kwa ajili ya uzima sasa, nitainuka kwa ajili ya uzima sasa. Sintokuwa tena nilivyokuwa tasa, haitokuwa tena nilivyokuwa mtu asiyeweza kuzaa, haitokuwa tena nilivyokuwa mtu tasa, mtu masikini asiyeongezeka, haitokuwa tena nilivyokuwa mtu asiyeongezeka, mtu asiyejenga na mtu asiyepanda, haitokuwa tena. Kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina Yesu nitaonekana sasa, nitaonekana sasa na nitashinda kama ilivyoandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Nitashinda kabisa alama za uchawi, nitashinda sasa na nimeshinda kabisa. Hawatoingia kwangu, hawataonekana tena, hawatosimama tena, na washinda wote kwa jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Nashinda nguvu zao na mamlaka zao kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Hawatoinuka tena, hata wakikusanyana kwa ajili ya maisha yangu hawataniona tena. Kwa jina Yesu Kristo, kwenye maisha yangu hawataniona. Ninazungumza kwenye nafasi yangu hawataniona. Leo nimesema hata silaha itakayoinuka juu yangu tena haitofanikiwa. Silaha ya magonjwa, silaha ya ajali, silaha ya magonjwa, silaha yote ile iliyosimama ndani ya vinywa vyao haitofanikiwa. Ndani ya mikono yao itakayokuja kwangu haitofanikiwa. Mimi ni mshindi kwa jina Yesu Kristo. Mimi ni mshindi kuanzia sasa, mimi ni mpya kuanzia sasa, nimepanda kabisa kwenye viwango vipya, ninaonekana sasa, maana Babeli imeanguka sasa, haitosimama tena, na wametawanyika wale waovu kabisa, wale adui zangu hawatosimama tena. Mimi ni wa Kristo Yesu, kwa jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, wala mashambulizi ya aina yoyote ambayo yameandaliwa juu yangu hayatotimia sasa. Ile mauti haitotimia sasa, ule uharibifu hautotimia sasa, kwa jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, ile ajali haitotimia sasa. Mimi ni mpya, mimi ni mshindi katika jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu ninaomba na kuamini, amina. Mungu akulinde mtu wa Mungu, Mungu akubariki kabisa. Hautofunikwa tena sasa, kifuniko chochote kisikuone, bali ukafunikwe na mikono ya Bwana, ukafunikwe na damu ya Yesu, ukafunikwe na nguvu za Mungu, ukafunikwe na uwepo wa Mungu, ukafunikwe na jina la Mungu, ukaongezeke na kuonekana, ukatawale kila njia. Maombi yakalete ushuhuda. Wewe uliamini, amini ndani ya moyo wako ya kwamba ukisema amina, basi imekuwa na imekamilika jinsi ambavyo umetamka. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu naomba na kuamini, amina.